Hi ladies and gentlemen, this is Khubus TV and we are here on the street of Turaita Street. We want to know and to ask Kenyan what are their expectations about Mr. President speech today. And we have one guy here, he want to speak to us. Let him tell us what is he thinking Mr. President will tell Kenyans. My friend, it's up to you. Niongee Kiswahili. Kwa majina yangu mimi ninaitwa Kife na mimi ni mkaaji wa huku hapa hii kijiji ya hapa karibu na Qatar. Sasa mimi ni mmoja wa wenye wamegojea our president afungue vitu tofauti, afungue vitu zote. Sasa my expectation is that he should reopen everything so that we can go back to normal. But for me, I am waiting for either negative or positive, because whatever he will say, we have no choice and we have to obey it, because according to the rule on Constitution 46B Article 71022C, it highlighted that ni kama hiyo nimesahau, lakini sitakagi kuongea madanganyo, lakini mimi maombi yangu ni afungue kwa sababu unajua women also have feelings because we always feel thirsty, and this time is our time to go and one for the Lord, two for the Lord, like this, like this. You know, we want this one. We are alcoholic. Yes, we are alcoholic and sisi kama jeshi tunaumiza muuzaji wa pombe, si ndio? Na unajua bado mapasta bado wanataka kakitu kadogo. Pia mimi ni mhubiri na hubirigi, lakini kadogo mimi naonjanga kama tukreti tutatu hivi wakati ninajisikia. Sasa hiyo ndio maono yangu, ndio maono yangu. Okay, asante sana. Haya, asante.